Alianza kimzahamzaha kubadili upepo wa mazoea uliodumu kwa miongo mingi, ambapo yule msemaji aliyewahi kuhudumu Kariakoo Nyekundu na Nyeupe pamoja na Njano na Kijani. Mdomo na Makeke yake aliamini kwamba amechangia kujaza Uwanja wa Mkapa pamoja na mafanikio ya mnyama kimataifa. Kumbe hapana bwana, kila zama zinaye nabii wa kwake. Kizazi kipya kilipoingia kijani na njano kimeweka mstari na kutofautisha mazoea ya zamani na kuleta usasa, huku kauli mbiu na hamasa zake kutokea Kitengoni zimeendelea kuteka na kutamalaki kwenye rubaa za kandanda nchini na kote Afrika. Alianza na KI Day, BAKA Day, MAX Day na PACOME Day ambayo imekwenda viral na kumpalia Mwana Kwetu hadi kupelekea kuzimia na kukimbizwa Aga Khan Hospital alipopumzishwa, ambapo ilisababishwa na kelele za furaha alivyoshindwa kuhimili tabasamu la moyo lililotokana na kuona timu yake inafuzu kwenda hatua ya robo fainali ikiwa na mechi moja mkononi. Lakini kwa taarifa za uhakika, kijana ameshatoka hospitali na anaendelea vizuri na siha njema.